Zitakuwa bayana siri.
Mfanyie mtoto wako utakachomfanyia, lakini hutamfanyia kitu kikubwa kuliko kumpa tabia za Mtume Muhammad. Nitaje tabia mbili tatu ili tumpumzishe mzee wetu, mudiri wetu, baraka yetu. Sisi tunaishi kwa itikadi. Katika tabia za Mtume Muhammad ni uadilifu. Ndio maana ikasema kullu qasimin dhalim illa Aba Qasim, kila anayegawa anadhulumu ila Mtume Muhammad. Lakini tabia hizi nani atazisomesha? Ni waalimu wetu. Mababa katika dunia ni watatu: baba yako aliyokuzaa, na baba yako aliyekuozesha mke, na baba yako aliyekufundisha ilmu. Lakini katika hao mababa watatu, baba alokusomesha ilmu ndiyo baba mkubwa kuliko hawa waliopita. Kwa hiyo tukishawakabidhi mpaka mwalimu tuwe tumeelewana naye. Wakati mwingine mwalimu anataka amkamilishe mtoto, wewe ushamtorosha, unasema aoe. Hili swala linatugusa sisi walimu. Nimelijua kwa sababu niko katika mtandao na mimi ni mwalimu. Hayo ni mambo yananipata. Kwa hiyo wazazi, tujitahidini sana tunapowakabidhi watoto wetu walimu wetu, basi tuwaambie, bwana, hii ni haki yenu, nimekupa, huyu ni mtoto wako, fanya unavyotaka. Na akitamani yeye kuoa, unamuuliza mwalimu wako kasemaje? Bwana, mwalimu wako umemwambia? Yeye ndiyo apewe kipaumbele kuliko sisi wenyewe wazazi. Hapo ndo tutapata baraka, watoto wetu watapata baraka na watapata mafanikio. Hii ilmu inataka baraka. Kwa hiyo hili ndio ambalo limenisimamisha tu, lakini maneno ni ya shekhe wa mkoa. Shekhe wa mkoa amegusa mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili ni kwa sababu ya kuzikosa tabia za Mtume Muhammad. Lakini katika tabia za Mtume Muhammad kuna ukweli. Mtume Muhammad alikuwa kweli mpaka akashuhudiwa na makafiri. Siku moja Abu Lahabi alikutana na kafiri mmoja, wakaambiana, bwana, hapa hakuna mtu, tuko sisi wenyewe wawili tu. Hebu niambie ukweli, huyu Muhammad mkweli au sio mkweli? Abu Lahab akasema, ma kadhaba Muhammadun qat, hajawahi kusema urongo. Kafiri shekhe. Alafu Qur'ani imemlani ikasema tabbat yada abi lahabi, lakini anamthibiti. Sasa mtu kuthibitishiwa kitu na adui yako, manake adui anasema Muhammad hajasema urongo. Lakini katika tabia za Mtume Muhammad na ukarimu, hizi zote tabia hizi zinatakiwa wapate watoto wetu, na hakuna wa kuwapa, ni waalimu wetu hawa kina Sheikh Muadh. Ndio wanazo wao, wamezikusanya kwenye makabati yao, tabia hizi wanazo wao. Kwa hiyo wawape watoto wetu, lakini watawapa vipi? Vipi watawapa? Na wao wanaangalia, je, wanastahiki watoto wetu kupewa? Wakiona hawastahiki kupewa watoto wetu hawatawapa. Ukarimu, Mtume Muhammad alikuwa karimu, hajawahi kuomba kitu Mtume Muhammad akasema hapana. Shairi moja sema, ma qala la illa fi tashahudi laula tashahudu kana lauhu naam. Hajawahi kusema la Mtume Muhammad. Lau si atahiyatu ungekuwa kwa Mtume Muhammad hakuna la, la zote zingekuwa za Mtume Muhammad ni naam. Kwa hiyo tabia za Mtume Muhammad zina waalimu wetu wa dini, tuishi nao vizuri. Hawa Innal muallima wat-tabib kilahuma la yunsahani idha lam yukrama. Lazima tuwakirimu, lazima tuwanyenyekee mashekhe zetu, Shekhe Muhaji na ndugu yake Msuka Hashim, ndio eh? Sijalisahau hilo jina, sijalikosea. Hawa tuwanyenyekee bwana, ndio vichwa ambavyo vinatutengenezea watoto wetu na wenzao wanaosaidiana nao. Tuwanyenyekee, tuishi nao kwa heshima, twende nao vizuri, tusifanye haraka kuwatoa watoto wetu mpaka tumeshauriana nao vizuri, ili watoto wetu wapate baraka, wapate kheri zao. Hapa jamani, nitakoma kwa hali ya mzee wetu kwa taimu kama hizi. Tukiendelea tutakuwa tumemdhulumu. Panatosha. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.